Naam, katika soko ama biashara ni kwamba mzozo uliokuwepo kwa muda mrefu wa ugawaji wa mapato yanayokusanywa katika bandari ya Mombasa kati ya serikali ya kaunti ya Mombasa na serikali kuu unaonekana kuzimika sasa baada ya Rais William Ruto kuridhia kuwa kaunti hiyo inapaswa kupata ama mapato asilimia fulani ya mapato ya bandari. Wakati wa ziara yake pwani, Rais Ruto alikuwa Mombasa wikendi, ambapo alisema suala hilo ambalo gavana Abdulswamad Sharif Nassir aliibua lilikuwa la msingi, kwani kipato kinachopokezwa kwa kaunti hiyo kinapaswa kutumika katika kuboresha maisha ya wakazi wa Mombasa. Ruto aidha alitaka Wizara ya Uchukuzi kushirikiana na mamlaka ya bandari nchini KPA pamoja na serikali ya kaunti ya Mombasa kushughulikia suala hilo ambalo limekuwa donda ndugu tangu kuzinduliwa kwa ugatuzi kupitia bunge.
I have written to the relevant ministry, and since you're here, it is my hope that this is something that is directly impacting on the port issues. We have cruise ship terminals that come into Mombasa. These cruise ships, when those tourists come in, wanakwamia hapo hapo kwa meli, because it doesn't make economic sense for a tourist to be told, pay for visa fees for you to be able to go outside the port of Mombasa for a few hours. Other jurisdictions in the world, cruise ship terminals, the tourists are given free visa, Your Excellency. We want these tourists, when they come in, not to look and enjoy the benefits of Mombasa just by seeing where they are, their surroundings. We want them to be able to get out, go and see Tsavo, go to be able to look at our beaches, go to the fort. When this is the way that we are going to be able to nurture and grow what needs to be grown. Your Excellency, I want to be on record that I stated it here. The issue of the cold chain. Mombasa, and by extension every other part of this country, depends on the flower exports, the horticultural exports. Europe has already put their foot down and they've given a deadline that without a cold chain, that means without sea transportation of products, then we stand to lose. Today, South America is exporting flowers into Europe and other parts of the world at cheaper and better rates than Kenya, and we are losing out on that market, Your Excellency.